Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala alislami wassunnah wa ala ittiba'i manhaji salafi lummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, popote pale unaponitazama hivi sasa, na kuhusia kama ambavyo ninastahiki kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuhakikishe kila mmoja katika sisi anapoyatenda matendo yake awe anayatenda kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala aturidhie akatuingize katika pepo yake. Jambo la pili, leo insha Allahu ta'ala katika kikao chetu hichi kifupi insha Allahu ta'ala, napenda kutoa tanbihi moja muhimu sana, na tanbihi hii itahusiana na kurekebisha dosari ambayo imejitokeza katika kikao cha mwisho tulichokifanya katika kujibu shubha na utata waliouleta ndugu Yusuf Diwani pamoja na mwenziwe Sabas Al-Kubra. Tunafahamiana ya kwamba tupo katika mazungumzo ya kurekebisha baadhi ya shubha za kisufisufi, baadhi ya shubha walizokuja nazo watu wa tarika hawa. Lakini katika hilo hilo pia tunafahamu kwamba tunaelekea katika munakasha, majadiliano ya kielimu ambayo yatakwenda kubainisha baadhi ya mambo ambayo tunazozana. Wengine wanasema yapo, wengine wanasema hayapo, wengine wanasema ni haki, wengine wanasema sio haki. Basi kwa wakati huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufiki, tutakwenda kuyafafanua mambo hayo kadhaa wa kadhaa katika mkutano na mjadiliano wa pamoja. Katika mazungumzo niliyokuwa nikiyazungumza katika kikao kilichopita kuhusiana na nukta hii ya kufanya munakasha, nilisema ya kwamba mimi sihitaji kufanya munakasha na huyu mmoja ambaye tokea mwanzo tumeanza kuonyesha mwelekeo kwamba tunakwenda kujadiliana mimi na yeye. Baada ya watu wangu au watu wetu kumtazama mazungumzo yake tokea alikotoka mwanzo, akiwa anajitapa ya kwamba mimi nitapata fursa kwenye munakasha ya kujenga hoja kwa dakika 30, yeye atajibu kwa dakika 5. Mara akasema sijui sitokuja na kitabu chochote, vitabu unavyotumia wewe nitatumia. Tokea huko watu wangu walikwisha kuniambia kwamba huyu si mwenye kutaka munakasha wala hawezi kukaa kujadili mambo kielimu kwa maneno haya. Lakini nikamwambia mwacheni, mimi nataka kumfanya kuwa ni ubao huyu wa kuwafundisha watu wengine wafahamu mambo kupitia yeye. Hayo tukaenda nayo, lakini imefika wakati sasa imebidi na mimi nikinai maneno ya watu wangu kwamba huyu siye wala si mwenye kutaka malengo ya elimu na munakasha, bali anataka kufanya vurugu, au labda kama vile kwa mfano mtu anatafuta umaarufu. Sidhani lakini kama ni hivyo, kwa sababu kama ni umaarufu tayari amekwisha kuupata kupitia sisi na kupitia katika mambo mengine. Kwa hivyo sidhani kama anatafuta umaarufu, ila kuna kitu chingine labda pengine anakitafuta. Kwa hivyo imenibidi nikinai kwamba huyu hanitoshi kwa kiwango chake, namna tunavyomuona anavyojibu jibu, anavyoongea ongea, huyu hatoshi katika mazungumzo na majadiliano. Kwa hivyo hilo likanipelekea mimi kuamua kwa dhati kutaka kufanya majadiliano baina yake yeye na mpambe wake yule anayekuja kumshabikia, yani Yusuf Diwani. Angalau basi wakichanganywa hawa wawili katika mazungumzo ya majadiliano ya kikao ndani ya siku moja, huenda kidogo ikaonekana kwamba hapa kidogo limefanyika jambo kidogo, tukawachanganya wote wawili. Lakini huyu mmoja anaweza akafurukuta akaleta vurugu zisizokuwa na msingi katika elimu, akaleta balbala za ajabu, lakini wakiwa wawili pale basi itakuwa ili jambo limekaa katika sura nzuri. Kwa hivyo katika msingi huu wa mimi kuwataka wote wawili kuwepo pamoja pale, na mimi nimesema katika vikao vilivyopita huko nyuma kwamba tumeamua kwamba ndani ya munakasha huu au majadiliano haya ya kielimu, Mwenyezi Mungu ajalie umma upate faida utakaosikiliza mazungumzo hayo. Tumeamua kwamba tuwe tunajadili maudhui mbili. Maudhui ya kwanza iwe ni maudhui yenye kuzungumzia masala ya uongo uliomo katika Barzanji. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama hasifiwi kwa uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifiwa kwa ukweli.
Na Mtume amekataza kabisa watu kusema uongo, na sheria yetu imekataza kabisa watu kusema uongo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mungu na muwe pamoja na wakweli. Kwa hivyo masala ya kukusanyana kukaa pamoja na waongo, tena uongo wenyewe unakuwa mbaya dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili ni jambo la hatari. Kwa hivyo ni wajibu wetu kukaa pahala kufahamishana kwamba humu ndani mumejaa uongo, kama ndo Mtume anaswaliwa hivi, kama ndo Mtume anasifiwa hivi, kama ndo Mtume anasherehekewa hivi, basi hili ni balaa juu ya balaa, kwa sababu watu wanajiandalia makazi mabaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ndani ya Maulidi ya Barzanji mna mambo ya kishirikina, mambo ya kujenga itikadi za shirki ambazo Muislamu hafai kuwa nazo, na hayo yanazidi kwa mabaya, eti itikadi za kishirikina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye madai ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hili tukaona kuna haja ya kuwafahamisha Waislamu hapa, tuwafanye kuna baadhi ya watu kuwa ni ubao, kuwasomesha watu watakaotusikiliza siku hiyo, na biidhnillah watu watanufaika siku hiyo kwa namna ambavyo tumekipitia kitabu cha Barzanji kwa mujibu wa Qur'an na Sunna na maelezo ya as-salafu salih na ulama wetu wa sheria, namna ambavyo tumeandaa kuzungumza na kuchambua jambo hili, basi naam, tunaamini biidhnillahi tabaraka wa taala watu watanufaika. Zile hoja za dakika 30 halafu mtu hajazijibu kwa dakika 5, siku hiyo ndo zitadhihiri mbele ya watu insha Allahu taala. Sasa katika hili la mimi kutaka kuwakusanya wote kwa pamoja, huyu diwani pamoja na Sabas, Mwenyezi Mungu aongoze katika njia sawa sawa. Nilitumia maneno ya kusema ya kwamba huyu mtu mmoja mimi hanitoshi kabisa kabisa, na huo ndio ukweli wa mambo ulivyo. Huyu hawezi kunitosha, atanipotezea muda bure. Sasa kwa hiyo wapatikane watu wawili, nikatoa aya ya Qur'ani au nikataja aya ya Qur'ani, nikasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika masala ya ndoa watu waanze kuoa wanawake wawili, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', oweni katika wale ambao watakupendezekeeni katika nafsi zenu miongoni mwa wanawake, atakayekupendezekea muoe. Minan nisa mathna, kuanzia wawili wawili, wa thulatha na watatu, wa rubaa na wanne vile vile. Fa in khiftum alla taadilu, mkihofia kwamba hamtofanya uadilifu, fawahidatan, basi oweni mwanamke mmoja. Nilitumia hii aya kwa makusudio ya kusema ya kwamba kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwenye kuoa tuanze na wawili, basi na mimi kwenye munakasha nataka kuanza na watu wawili. Hii aya au hapa pahala katika mazungumzo pakaleta kidogo ufahamu mbovu mbele ya wanasunna. Na mimi nazungumza wanasunna kwa sababu wanasunna ndio ambao wanapima kila kitu kikae pahala pake. Ukitumia aya unaitumia pahala pake walipoitumia as-salafu salih na wanawavyuoni wetu, na ukitumia hadithi vile vile unaitumia pahala pake walipotumia as-salafu salih na wanawavyuoni wetu. Kwa hivyo ikaonekana kwamba mbele ya wasomi wetu Ahlus Sunna wal Jamaa, baada ya kuisikia hii sauti yangu na pahala hapa na aya manake ilivyotumika pahala pake, ikaonekana imetumika pahala ambapo sio pake. Na hii ni haki na huu ndio ukweli, kwa sababu hakuna mwanachuoni yoyote katika wema waliotangulia aliyewahi kutumia aya hiyo kwenye pahala kama hapo. Hainasibiani manake aya ya fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, kisha ukanasibisha kwamba na mimi nataka nianze na kwenye munakasha watu wawili. Yani hakuna mnasaba wowote katika sheria wala hakuna kauli ya as-salaf ambaye amefasiri hivyo au ametumia aya katika matumizi kama hayo. Ikaonekana wazi kwamba mimi nimeitumia aya pahala ambapo sio pahala pake, na ni makosa mtu kuzungumza kwenye Qur'ani kwa kutumia hawa na matamanio ya nafsi yake. Mtume SAW sallam anasema katika hadithi, yoyote atakayezungumza kwenye Qur'ani kwa rai yake, basi huyo ajiandalie makazi yake motoni. Wako baadhi ya wanavyuoni waliotia illa kwenye hadithi hii, lakini yatupa funzo, ikiwa itaswihi hadithi hii, ni hatari mtu kuzungumza kwenye Qur'ani kwa kutumia rai yake. Kwa hivyo mazungumzo yangu leo hapa nimekusudia kukaa kuizungumza nukta hii na kuirekebisha ya kwamba mimi natabarra kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hili jambo ambalo nimelizungumza. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala anisamehe ikiwa Nimekosea kwenye jambo hili kwa makusudi au kwa kuto kukusudia. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kujua zile nia za watu zilizojificha katika mioyo. Na kwa msingi huo natumia fursa hii kufuta hii nukta, kwa sababu najua kuna baadhi ya watu wananipenda sana na huenda wakaiga makosa yangu hata kama mimi nimekosea, lakini kwa sababu wananipenda wakaona hapa fulani kafanya, wakafanya. Kwa hivyo hili ninalifuta kwa sababu ni kosa la wazi kabisa la kutumia aya ya Qur'ani pahala ambapo hapakustahiki kutumiwa, wala as-salafu salih rahimahumullahu ta'ala na wanaovyuoni wetu hawakuwa wakitumia aya kwa mtindo kama huo. Kwa hivyo mtu yoyote atakayetumia aya kama hii kwenye pahala kama hapa kwa kuniiga mimi, mimi niko mbali na hilo. Natabarra kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na jambo hilo. Kwangu lilikuwa ni kosa kuitumia aya vile ambavyo nimetaka kuipeleka katika hili jambo, lakini haikuwa pahala pake kabisa. Na hivi ndivyo ilivyo desturi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ni kutumia aya pahala pake na kuwe na wanavyuoni wamekutangulia katika maana hiyo ambayo unaitumia. Na hili ndilo jambo ambalo sisi tumekuwa tunalipigia kelele kwa ndugu zetu hawa. Lazima tukienda kufanya munakasha tukae pahala kuyadhibiti mambo kwa kuchunga kama haya yasitokee, mtu kutumia aya halafu ikawa aya hiyo kwa ufahamu wake ndo kaipeleka pale, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, Mwenyezi Mungu kasema tuanze kuoa wawili wawili, basi na mimi nataka kwenye munakasha moja wawili. Sio pahala pake. Hata kama kwenye akili za watu wasiosoma wanaweza wakaona kwamba kama inafanana hivi, wanza wawili kwenye ndoa na huku naanza wawili, lakini kwa aya hii sio pahala pake, na inaweza ikachukuliwa kama ni mzaha wa kuifanyia mzaha Qur'an. Kwa hivyo katika kudhibiti kama hili lisitokee katika siku ya majadiliano, basi ni wajibu watu wakadhibiti tena, tukakubaliana makubaliano yaliyorekodiwa, ili mtu akija akitumia aya tukimdai ushahidi kutoka kwa wanaovyuoni au hadithi tukimdai ushahidi kutoka kwa wanaovyuoni, ikiwa hana, maanake hapa tutakuwa tumelidhibiti jambo vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo hili limetokea kwangu mimi, Allah subhanahu wa ta'ala amelileta kwa mipango yake na hikma yake. Kabla tujaenda kwenye munakasha, hili jambo kama hili litokee kimfano na liwe la wazi kwamba kumbe mtu anaweza akatumia aya kwa matamanio ya nafsi yake, halafu akidaiwa ushahidi aseme leo mimi sina ushahidi kwenye hilo, likawa ni kosa kwake. Inawezekana kutokea hivyo kwa kukusudia au kwa kutokukusudia. Lakini kuna jambo limetokea kwa upande wao hawa, wameyaleta, wamemsingizia mwanachuoni Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwamba anapinga au anapinga manake mtu kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafika kusema kwamba mtu akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini, basi hiyo ni ishara kwamba huyu mtu ana imani dhaifu. Haya maneno wamemsingizia. Shekhe hajasema hivyo. Shekhe alikuwa anazungumzia watu kuleta stori za kwamba eti fulani alikwenda kwenye kaburi la Mtume, halafu baadaye ikatokea hivi, sijui nikaoteshwa nikamwambia yule bwana yale ulokwenda kuyadai kwenye kaburi la Mtume ni kweli. Mastori kama haya yaliyokuwa hayana kichwa wala miguu huwezi kuyapata isipokuwa kwa mtu mwenye imani dhaifu. Haya ndiyo maneno ya Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo jambo kama hili limetokea kwao hawa, na hii ni haki, wamekosea. Sijui kama watakubali au hawatakubali, hiyo haijalishi, sisi tumekwisha kulimaliza hilo. Lakini kama halikudhibitiwa hili kabla ya kwenda kwenye majadiliano, kwenye munakasha, likaja likatokezea pale, hatujui tufanye nini, limetokezea kati na kati ya mazungumzo, basi hapo utakuwa tumeharibu mjadala. Kwa hivyo mambo kama haya yanapangwa mwanzo. Shekhe, umezungumza hayo maneno, hayo maneno unatakiwa uyasome kwenye kitabu, kisha uyasome ndivyo na kitabu kikuweko pale, usije ukatoa maelezo ambayo kitabu chake huna wakati wa mjadala. Maanake kuna baadhi ya vitu kikudai tuonyeshe, utuonyeshe pale pale. Haya ni mambo ambayo yametokezea wakati tunakwenda na mazungumzo haya hapa na pale katika kuendea majadiliano na kufahamishana na kurekebishana. Makusudi pengine Allah ameyaleta ili kudhibiti kwamba kuna mambo yanaweza kutokea kabla watu hawajaenda huko, lazima yadhibitiwe mambo haya. Hili jambo niliwahi kusema, kama mtakumbuka, kabla ya Ramadhani niliwahi kusema mjadala huu au munakasha huu tunataka tuufanye uwe ni munakasha wa zama hizi, hata miaka inayokuja mbele iwe hii ni kumbukumbu kwamba lilifanyika jambo. Lakini wallahi ninaona kiasi fulani lile jambo haliendi kutimia vile ninavyotaka kwa sababu ya yule nilokwenda kujadiliana naye, na hisi hanitoshi kabisa. Sasa angalau wawe wawili.
Lakini pia tumetaka kwamba kabla ya hapo au baada ya hapo kuwe na mjadala wa timu ya mashekhe wa Ahlus Sunna na timu ya mashekhe wa tasawuf wa kuweko pale, liwe ni jambo litakalo leta elimu kubwa, kwa sababu mpaka sasa linaonekana lina hamasa kubwa kwa Waislamu katika kulifuatilia kwake. Kwa hivyo hivi ndivyo tulivyotaka. Kwa hivyo kama tumetaka hivyo, tusiende kibubusa bubusa, tuende na mipango ambayo itatufikisha huko. Kwa hivyo nimalizie mazungumzo yangu kwa kusema insha Allahu Taala, sisi tumekwisha kukubaliana pamoja na watu wetu kwamba mpaka hivi sasa tunasubiri simu kutoka kwa ndugu zetu watuambie watakuja lini rasmi official, kwa sababu jambo hili siku ambayo wamepiga simu kumpigia simu mtu wetu muhusika wa hilo jambo, walimaliziana katika mazungumzo ya kwamba huyu Sabas anatakiwa kuwepo. Yeye akatoa sababu akasema, mimi nina mambo mengi. Hakuna mambo mengi yenye umuhimu kama kuliko hili la sasa hivi. Hili ni jambo tushaamsha hisia za watu duniani, watu wanataka kulifuatilia. Jambo jipi kubwa litakalokuwa na mzigo wa kulizidi hili? Yanaweza kuvunjwa mambo, hili likae kwa kitako. Kwa msingi huo ndugu yetu Sabas akasema basi wacha nirudi tukae tujifikirie, sio tujipange, au maneno kama hayo yaliyotumika, kisha baadaye tutarudi kwenu kukujulisheni kama tunakuja au vipi. Mazungumzo nakumbuka yamemalizia hapo. Kwa hivyo sisi tunasubiri siku atakayotuambia sasa tuko tayari, tunakuja siku fulani wakati fulani. Sisi insha Allah tutajitahidi kukaa tayari kuwapokea ndugu zetu na kukaa pahala kuzungumza, kudhibiti mambo ambayo yanaweza kutokea yakatuharibia mjadala huu. Na kwenye hilo napenda kusema leo insha Allahu Taala, ikiwa ni siku ya Jumatano, ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 5, leo insha Allahu Taala kwetu sisi kuzungumzia mambo ya munakasha sijui hivi na vile itakuwa ndiyo mwisho. Hatutokaa tena pahala kurekodi eti munakasha tumejibu itakwenda itakuwa la. Tunasubiri simu kutoka kwa ndugu zetu itakayotuambia ya kwamba tunakuja pamoja na Sabas akuwemo. Hatutaki kuzungumza mazungumzo na mawakala hawa mawakala hawa, halafu mtu akaja akasema mimi nilikuwa sipo, hilo siku ukuwepo. Tukikubaliana tumemaliza kikao, almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wako juu ya masharti na makubaliano ambayo wameekeana. Kwa kufikia hapa insha Allahu Taala nitayafunga mazungumzo yangu haya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi kuwa ni katika uongofu, na pia ajalie mimi ni sababu ya waja wake kuongoka katika njia ya haki ya kuifahamu tauhidi na kumfahamu Mtume SAW sallam na kushikamana na sunna zake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.